Kilimo ni uti wa mgongo, neno ambalo mwasisi wa taifa hili hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere aliuanzisha ili kuhamasisha Watanzania kukitekeleza kama njia mojawapo ya kukabiliana na baa la njaa sambamba na kukuza uchumi wao. Kama ambavyo imeasisiwa na mwasisi huyo, Tanzania hadi sasa imekuwa moja ya nchi zilizopo kusini mwa bara la Afrika ambazo inayokitumia kilimo kwa ajili ya chakula na kiasi kidogo biashara, hatua ambayo imekuwa ikiwasaidia wakulima kujiinua kiuchumi. Tangu wakati huo, serikali imekuwa na mchango mkubwa katika kuhamasisha wananchi kufanya kilimo, na ama hakika ushahidi wa wazi unaonyesha kuwa wengi wao wamekuwa wakifanikiwa kutokana na ukweli kuwa katu jembe halimtupi mkulima. Pamoja na hatua hiyo, katika kutambua umuhimu wa kilimo hivi karibuni, pia Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa ruzuku katika mbolea. Lengo ni kuwawezesha Watanzania hususan wakulima kunufaika na mbolea kwa gharama nafuu kutoka kwa wauzaji waliopo maeneo mbalimbali. Salam, hilo ambalo kimsingi limepokelewa vyema na Watanzania wengi na wananchi, sio tu limehamasisha kilimo nchini, bali limeamsha mtazamo chanya kama taifa wa kukifanya kilimo nchini kuwa chanya na chenye tija hususan kibiashara. Kama sehemu ya kuunga mkono jitihada hizo za Rais Samia, wananchi pamoja na idadi kubwa ya viongozi wameamua kuwa mstari wa mbele na kulitekeleza hilo kwa vitendo. Mbali ya wananchi na viongozi hao, pia ikumbukwe kuwa pia ipo idadi kubwa ya wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali wamekuja nchini na kuwekeza katika kilimo. Yote hiyo ni kutokana na fursa nzuri zilizopo katika taifa zinazovutia watu wengi. Kama hatua muhimu ya kuunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan katika kuhimiza kilimo nchini na kuhamasisha Watanzania moja kwa moja kushiriki katika kilimo hicho, mkoa wa Njombe ukiwa kama miongoni mwa mikoa iliyobarikiwa kuwa na ardhi yenye rutuba kwa kilimo, viongozi wake wamekuwa sehemu ya mfano kwa wananchi kuendeleza kilimo. Mmoja wa viongozi hao ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Njombe, Bi Scholastica Kevela, ambaye kupitia dhana hiyo ya kuhamasika katika kilimo ameonyesha vitendo kwa kuwekeza katika kilimo. Akihamasika zaidi na uwekezaji wa zao la parachichi linalozidi kujizolea umaarufu mkoani Njombe, Scholastica ametumia heka zaidi ya 20 mkoani humo kulima zao hilo, akiamini kuwa yeye kama kiongozi kwa kuanzia hapo itawasaidia wananchi wengine hususan wanawake wenzake kulima zao hilo. Bi Scholastica Kevela amesema, namnukuu, "Mkoa wetu wa Njombe umebarikiwa kuwa na ardhi nzuri ya kilimo. Serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan pia kwa kiasi kikubwa imekuwa ikituhamasisha kulima. Nimeona nami niwe mfano kwa wananchi wenzangu kulima zao hili." Ameendelea kusisitiza kwa kusema kuwa kwa yeyote anayetaka mali ataipata shambani. Scholastica Kevela anasema huo ni mwanzo kwake kutumia kiasi hicho cha ardhi ambayo pia amepanda mazao mengine yakiwemo mahindi, kuonesha mfano kwa wananchi wa mkoa wa Njombe, akisisitiza huu ni wakati wa kutangaza mkoa wa Njombe kimataifa kuwa vinara wa zao la parachichi. Amewasisitiza wananchi wote kuamka na kuhamasika na kutumia nguvu zao zote kuwekeza katika kilimo, akiamini kuwa kamwe jembe halimtupi mkulima.
Wakazipanda shambani mbegu nyingi mbalimbali, tangu zile za mibuni hadi zitupazo ali, na mvua ikaja chini, wakaona na dalili, kama mnataka mali mtazipata shambani. Shamba wakapalilia bila kupata ajali, mavuno yakawajia, wakafaidi ugali, wote wakashangilia, wakakumbuka kauli, kama mnataka mali mtazipata shambani. Wakanunua na ng'ombe, majike kwa mafahali, wakapata na vikombe, mashine na baskeli. Hawakuitaka pombe, sababu pombe si mali. Kama mnataka mali mtazipata shambani. Wakaongeza mazao na nyumba za matofali pale penye shamba lao, wakaihubiri mali, wakakiweka kibao, wakaandika kauli, kama mnataka mali Tazipata shambani.